Lazima sisi tujue, ndio nyewe mtakuwa viongozi. Na kama nimesema, kazi yetu kukuza na kusimamia maadili, na yeye si kuandaa viongozi wa kesho, ili ukiteuliwa kwa kiongozi usiwe mgeni, tuseme sio mgeni rasmi. Kwa hiyo nitawapitisha mada zangu leo mbili. Najua muda wangu ni mfupi, lakini nitauweza. Tutapita kwenye historia ya sheria ya maadili ya viongozi wa umma. Ilitoka wapi mpaka ikauzwa ikaandikwa 93. Lakini baadaye tutaangalia sasa maadili katika sekta ya umma ambayo ni ya kwenu. Kwa hiyo tutawapitisha kidogo. Hiyo nimeeleza kama unaona pale, ndio ilikuwa naelezea tuliposoma katiba kwamba sisi tuko katika ibara 192. Twende kaka. Mada ni kutoa ufafanuzi wa vipengele muhimu vya sheria ya maadili ya viongozi wa umma. Kwa nini? Nyie ni wadau wangu wakubwa. Mimi ni mheshimiwa kamishna wa maadili, lakini niko Tabora, nimekuwa minne, siwezi kafika kila kona. Na lazima niandae wadau wenzangu ambao tukiulizwa leo nilikuwa na mtu wa maadili, au kuta mtu anakiuka maadili, au wewe kama mtu hajui kuhusu maadili, au hajui sheria ofisi ya maadili, wewe ni kazi yako kuwa balozi wangu kutoa elimu hiyo na kufundisha. Kwa maana ya maadili, tunasema maadili yamepita katika vipindi vitatu. Sio vitatu, kama 6 7. Cha kwanza tusema ni maadili kabla ukoloni. Maadili kipindi cha ukoloni tuseme yalisimamiwa na miko ambayo wazazi wetu walikuwa wameiweka. Kila jamii au kila kabila ilikuwa na miko ya mwanadamu. Imejengwa kwenye nini? Wanasema wataalamu, wanasema tabia ya mwanadamu inajenga katika mambo makuu mawili. Jambo la kwanza, vinasaba. Sema vinasaba.
Vinasaba.
Wa Kisukuma wanasema Genesis, si ndio? Yes. Kwa vinasaba. Jamani, tuangalia maadili kwa sababu maadili yanaanzia mbali, sawa? Maadili yanaanzia ngazi ya familia. Kwa vinasaba wanasema vinasaba vinachangia asilimia 50. Asilimia ngapi? 50. Vinasaba ni nini? Vinasaba ni tabia ambazo zinatoka kwa wazazi kwenda kwa watoto. Wangapi nimesema hapendi kukosolewa. Sikiliza. Ukiona unakosolewa, sema yes, I have done. Ukiona unasema ndio mzee, ndio mzee, jiulize what I have wrong. Tumeelewana eh? Maana kuna mwingine anaogopa kufanya nini? Kukosolewa. No, kukosolewa jambo la kawaida. Anakosoa na kupenda. Sawa jamani? Hizo ni sifa, ni baadhi ya sifa za nini? Lakini kuna mambo ambayo yanachafua au yanaharibu tabia au maadili. Moja ni tamaa iliyopitiliza. Nimesema hiyo. Hii ndio mkuu kijana anakuja mzuri, anafanya kazi, lakini kutokana na tamaa iliyopitiliza. Lakini kingine kushindwa kubaini mgongano wa maslahi. Nimeelezea kwamba ukishindwa kubaini mgongano wa maslahi nini shida? Lazima ujiingize ukiuke maadili. Lakini nyingine kutokuwa na utashi wa kuhimili ubinafsi. Ukiwa na binafsi umepitiliza, lazima maadili yako yawe mashakani. Lakini nyingine ni uwezo mdogo wa kudhibiti vishawishi hasi. Wewe umekuta tu vishawishi leo upo, hiki upo, ni changamoto. Lakini nyingine kuenea kwa mmomonyoko katika Asante sana ndugu mtangazaji. Sisi ikithibitika kwamba kiongozi amekiuka maadili, kwanza tunafanya uchunguzi wa awali. Tukifanya uchunguzi wa awali, tukiona kweli inathibitika kwamba amekiuka maadili, tunampeleka baraza la maadili. Tukimpeleka baraza la maadili, litafanya uchunguzi wa kina. Na likithibitika kwamba huyu ana tuhuma za kujibu, basi itaandika mapendekezo kwa Mheshimiwa Rais na kutoa mapendekezo kulingana na kosa lile alilokosa kiongozi wa umma ambaye ametajwa na sheria. Asante sana ndugu mtangazaji. Wito wangu hapa nimefundisha, nashukuru sana. Kwanza niwapongeze sana waandishi wa habari ambao mnanisaidia kufika na sehemu ambayo sitafika. Mimi najua nasimamia mikoa minne, lakini ujumbe huu maana yake utafika zaidi ya kanda hii ninayosimamia. Kwa wito wangu kwanza, hawa niliofundisha viongozi na watumishi wa umma wazingatie misingi ya maadili. Kuna misingi ya maadili ambayo kila mtumishi wa umma amepewa. Kwa wito wangu ni kwamba wajue kwamba cheo ni dhamana, utumishi wa umma wapo kwa ajili ya kutumikia umma. Wasijihusishe na mgongano wa maslahi. Maslahi makubwa yazingatiwe ni ya umma. Kwamba wewe umeamua kumtumikia Mtanzania. Kama nilivyosema kwamba zamani wasomi walikuwa wachache. Sasa hivi wasomi ni wengi. Kwa kama umebahatika mtumishi wa umma kukaa kwenye nafasi moja, usiweke jamu. Usiweke jamu. Tumika basi ili mwisho wa siku tuseme alikuwepo Mwaitebele, alikuwepo Bwana Salvatore. Kwa kazi yangu ni kubwa, ni wito wangu ni kwamba viongozi wazingatie STK, sheria, taratibu na kanuni. Wasifanye kwa maslahi yao, wasifanye kwa mihemko, wasifanye kwa tamaa zao. Na hasa vijana. Na nimshukuru Mheshimiwa Rais, pengine hata vijana.
Kwa hiyo vijana wazingatie maadili ili Mheshimiwa Rais aendelee kuamini vijana. Umeona? Sasa kikubwa sana ni kama nilikuangalia nilikuwa natoa maadili, ni mambo gani ambayo yanasababisha watumishi kukiuka maadili? Ni tamaa iliyopitiliza. Hebu acheni na hiyo. Wajue kwamba hiyo wamepewa ni dhamana kwamba watumishi wako wengi, Watanzania wako wengi, milioni 60 na sijui huko, lakini wewe umepewa nafasi hiyo, basi tumia nafasi hiyo kwa maslahi ya umma ili wananchi wakimbilie, wawe msaada, uwe msaada kwa wananchi. Kiongozi au mtumishi wa umma usiwe chanzo cha kero. Kiongozi uwe kimbilio, kiongozi uwe mfano, kiongozi uwe barua ya kusomwa na watumishi wengine.
Kwa misingi ya sheria, kanuni na taratibu kama mfundishaji alivyokwisha kuzungumza. Na katika hayo ni lazima kuhakikisha kwamba tunaendelea kutenda kazi zetu kwa kufuata sheria, haki, taratibu, ili tusifanye kazi kwa upendeleo kama alivyosema, kuondokana na kufanya kazi kwa mihemuko, kufanya kazi kwa kutanguliza binafsi, tamaa na vitu ambavyo vinaweza vikaharibu kazi au maadili ya kazi, kukiuka maadili ya kazi.